Lakini niseme nini? Niseme kwamba kwenye ilani yetu ya CCM imeeleza wazi wazi tutaongeza huduma za afya kwenye vijiji. Kwa haya tunayoyafanya hapa ni yule mwongozo uliotolewa katika ilani ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alikabidhiwa na chama kwamba tukaboreshe huduma za afya. Lakini huduma za afya hizi pamoja na watu wengine, lakini tumelenga kwenye huduma ya mama na mtoto. Sehemu hii ambayo huwa ni changamoto kubwa, tuweze kupunguza vifo vya mama na mtoto kwenye maeneo yetu. Kwa kupitia kituo hichi kitakapoanza kazi, kitakuwa ni jawabu la hilo changamoto ambayo tunayo. Kwa ninawaona kina mama wa Issuna sasa wanakwenda kupata jibu ya changamoto waliokuwa nayo. Kwetu sisi tukiona kina mama wa Issuna wanapata majibu, majawabu ya changamoto yao, kwetu sisi kama chama kinachotawala tunapata faraja sana. Kwa ninaomba niwahakikishie, nikiwa mbunge ninayetokana na chama hicho, nimefanya nguvu hiyo, tumeshaweka kwenye mfuko wa jimbo, tulileta hapa milioni 3,200,000, lakini naomba niwahakikishie kwamba tumekubaliana ili eneo lazima tumalize. Tunamalizaje? Lazima tuende hatua kwa hatua. Tufunike, tumalize, tupaue. Tukishamaliza kupaua, maana yake tutaendelea kufuata hatua zingine za kuweka madirisha na kadhalika. Kwa mtindo huu, Mheshimiwa Diwani, ni watie ushindi. Tusingojee fedha tu za serikali. Ninaona namna ambavyo maabara pale tumejikamata. Tumefanya sisi wote. Sababu ile maabara au shule ya sekondari ni yetu wote. Lakini hata kwenye kituo hichi tusisubiri hizo fedha tu za serikali. Ombi langu ni kwamba kamati ya maendeleo ya kata ikae. Serikali ya kijiji ikae. Ikae ishauriane namna gani ya kuweza kupata wadau tuweze kumalizia hii kazi. Tusisubiri mtu mmoja, tusisubiri serikali. Kwa sababu tukisema tusubiri hiyo tunachelewa. Ninajua fedha itakuja, lakini bado tuna wingi nyingine haijaisha. Lakini nyinyi wenyewe mnataka hii iwe kituo cha afya. Hakiwezi kuwa kituo cha afya kama hakijakamilisha haya majengo. Kwa ombi langu ni hilo kwamba tukitaka iwe ni hadhi ya kituo cha afya lazima kuwe na vigezo vyake. Vigezo vyake ni pamoja na majengo yanayofanana. Mfano sasa hivi tunahangaika na nyumba ya mganga hatuna. Kwa hiyo tusizani tukishapaua hapa tumemaliza, hichi kituo atabaki nacho nani hapa? Kwa hiyo tukija usiku tutakosa huduma. Kwa hiyo ndio maana mimi bado nasukumwa kwamba nilishatoa kweli kuchangia milioni 3,200,000 ya mwanzo, lakini bado nimesema nikamwambia narudi tena. Maana yangu nataka nione na hamu ya kuona haya majengo yanakamilika. Ndio maana yake. Kwa hiyo lakini mimi kama sauti yenu huko juu nitaendelea kusema ili serikali iendelee kutuletea fedha. Sasa wakati inaleta hizo fedha, sisi tukute tuko tayari. Kwa mimi nilikuwa naona kama kwenye eneo hili bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo niombe sana mtendaji, mwenyekiti wa kijiji, mkaeni. Itaneni kwenye serikali ya kijiji, ambianeni, tuone namna. Tunazo kaya ngapi? Tuone tunao wafugaji wangapi? Tunao wakulima wangapi? Tunao wafanyabiashara wangapi? Wako hapa. Hatuna maana tushurutishe watu kuchanga. No, tukawaambie ili jambo la kwao washiriki. Nimewaambia pale wakati niko kwenye maabara. Nimepongeza sana mpaka hatua hii tunapofikia kufunga lenta. Lakini bado tunahitajika moyo huu wa kujitoa uendelee. Uendelee kujitoa. Kwa sababu moyo wa kujitoa ndio unajenga nchi yetu kwa uzalendo. Hili mimi nimewaletea leo shilingi milioni 1 ili iweze kuwasaidia kwa ajili ya shughuli hizi hapa. Naomba Mheshimiwa Diwani nikukabidhi shilingi milioni 1 kwa ajili ya kazi ya Asante sana.
Makofi jamani, makofi mengi sana.
Hii ikawe ni sehemu ya kumalizia hiyo.